Kibu Denis kwanza ni mchezaji ambaye ameperform performance ya hali ya juu, pia ameonyesha uwezo mkubwa, lakini pia yote 9 10, ana nguvu, ana kasi na anajua kujimaintain, watu wakatulia, wakacheza na mwili, lakini hatikisiki. Mambo yalikuwa lele.
Ateba
Leonel Ateba striker refa kamnyima goli.
refa kamnyima goli.
Wewe ile offside umeionaje?
Hayo sio offside nilivyoona mimi.
Kuna bado na hesabu nne zipo. Nne ngapi? 4-1. Lile goli tena halali. Ateba kanyimwa goli. Mimi sijaona offside ya aina hiyo. Offside ilishauliwa toka nyuma kule, lakini nashangaa anafika mwishoni anaambiwa offside. Kiukweli sijafurahi, nimeumia kwa ajili yake.
Lakini goli lako namzungumziaje?
Leonel Ateba ile ni striker. Kwanza ni striker zito. Likisimama, alafu ile linakufunga. Alitumia nguvu kubwa. Kwa kikubwa tunawashukuru timu, wachezaji wetu wamepambana wote. Tuseme tu Ateba kuna Jean Charles Ahoua. Ana balaa. Unaelewa? Umemwona Debora Fernandes Mavambo.
Ile ya goli.
Ile kati ile watu walikuwa wanateleza kushoto kulia, kushoto kulia. Bana, tumepiga goli sio mchezo. Tunawakumbusha kwanza hii ni shirikisho, lakini kuna timu bora, timu ambazo zina ushindani. Hatufungi magoli ya bahati mbaya, hatufungi magoli kipa yupo kule, sisi tunaachia mkwaju. Magoli ya utafutaji, magoli ya upambanaji. Nawapongeza wachezaji.
Lakini kuna watu wameshinda bao sita
Za mkono au za mguu,
za mguu
za bahati mbaya, za makusudi.
za uwezo wanasema.
Timu ya imecheza upande mmoja, pande mbili.
Pande mbili tumecheza.
Mimi sijaona timu ya pande mbili. Kuna vio vinacheza, vio viko posta vinacheza tu, vinaitwa CBE. Unajua raha ya ushindi upate mpinzani ambaye ana nguvu, mpinzani ambaye ukimtikisa atikisiki, mpinzani kama Al Ahli Tripoli ambao mabululu wanaweka goli, alafu sisi tunachomoa, alafu tunachomoa tena, tunachomoa tena, tunachomoa tena, tunachomoa tena, japo moja limekataliwa. Yeah.
Zungumzia kocha kama kachangamka
Yule Fadlu anajua ana balaa. Kocha kachangamka, alafu kocha yote anayekuwa ana uwezo mkubwa lazima kwanza awe mchangamfu, lazima kwanza ajue kucheza na jukwaa lake kidogo. Unajua kocha yule amepanga kikosi kilichokuwa bora. Watu walivyosema ile sabu ya kwanza ilivyofanyika, ile ya pili alivyotolewa kina Kibu Denis, lakini kocha ana maana yake. Kuna muda wachezaji wanakuwa wamechoka wengine. Kibu Denis katoka, watu mara kwanza walimbeza, lakini mara pili akatoka wakaanza kuongea mara yeye, mara yeye, mara yeye. Ila kocha anajua kuliko sisi. Mimi niliwaambia watu wale Al Ahli Tripoli wanakuja tukiwa tushajua mbinu yao. Yaani kule kwao wamecheza kiwango chao cha kwanza mpaka cha mwisho. Hapa wanakuja ziada tu, lakini sasa unajua kuwapungukia. Tumewaacha wametangulia mabululu. Goli ile ni mistake tu ndogo ya bahati mbaya. Wakaona kama wametuweza, kumbe wanaume wanajisema, wanaume wanajipanga, mambo yakawa lele lele.
Pin Kamara jioni wakina Buluu walikuwa na chuma cha pili cha
Mimi sijaona. Chuma cha pili mimi sijakiona. Wewe ukishamuona pin pin kama unajua goli la kwanza amefungwa kwa bahati mbaya kwamba alikuwa amedondoka. Wanapokuwa wana save ule mpira, beki zikawa kama zimepotezana network kidogo. Kwa hiyo kipa akawa amedondoka na upambania, mwisho wa siku kamtoa mabululu mguuni, mabululu akaweka ndani. Lakini ile pin pin Kamara, ile save ile, ile save ile, ile save ile aloitoa. Bwana ina balaa. Kanishtua. Kanishtua. Nakiona kabisa, nakiona kabisa tuzo ile ya golikipa bora wa msimu. Yaani naiona.
Naiona kabisa. Dakika za jioni barua amewaandikia barua. Hii barua Dar es Salaam na barua ya Dar es Salaam.
Yule barua bana. Alafu mimi nasemaga kila siku yule barua ni super sub. Yaani ni sub ambayo ina malipo. Barua ukimwanzisha anaweza akacheza sana, usione kitu alichokifanya. Ila ukimweka dakika za jioni anakupa na matokeo. Ndio kama hivyo.
Unawaambiaje wana Simba wenzio?
Nawaambia wana Simba tuko leo hapa tunajiandaa tunaenda Zanzibar. Tunaenda kukipiga na Azam. Wajiandae vizuri.
Tena Azam wamekuita wamesema uje.
Hawajatuita wale. Sisi pale wametupeleka TFF. Wasijisifu. Mimi nimeiona barua iliyoenda Simba, barua imepelekwa na TFF. Barua inasoma bodi ya ligi, haisomi Azam FC. Na wametupeleka kutokana na mashindano ya nini? Ya chani.
Lakini Azam si ana ndio mwenyeji wa mchezo.
Kama ndio mwenyeji, sisi tunaenda kwa miguu yetu na tunawaambia kwamba wanajifanyaga Zanzibar nyumbani kwao, ila bahari haivuki vitu.
Baada ya kwani wana vitu gani?
Na mimi sijui, watajua wenyewe. Mimi na dakika na nawatamani sana Azam. Nawatamani kwa sababu mimi Mzizima Dabi naonaga ni dabi ambayo ina mvuto, dabi yenye ushindani mkubwa, na ukizingatia Azam Na wachezaji wenye majina makubwa japo bado hawajajipata, kwa wajitafute vizuri, wajipate kama Simba.
Wale wanaosema kwamba ya shirikisho ni kombe la luza, watu walio kweli.
Tunawapa taarifa 3-1, mpira mkubwa, performance ya hali ya juu, wachezaji wa maana, performance nzuri. Tunawapa salamu, tunawaambia kwamba katika msimu huu shirikisho na Champions League, shirikisho ina nguvu. Champions League ukiondoa timu ukosi hizi Mamelodi Sundowns, Al Ahly, tumemaliza.
Yanga pia yupo.
Hao wanashiriki shiriki tu, mwendo wao wanaomaliza suni.
Leo tumemwona Elia Mpanzu mnene mnatamba naye.
Disha dogo hilo babu. Yaani makundi tuko na Elia Mpanzu. Makundi tuko na Elia Mpanzu. Wewe umemwona? Hapo kavaa form 6 quality. Nimemuuzia mimi mwenyewe. Kaniungisha. Nimemuuzia mimi. Nimemuuzia form 6 quality. Kapendeza. Hujaona ile video?
Nimeiona Elia Mpanzu.
Ni balaa. Na yule Elia Mpanzu anapiga kile kiungo cha kushambulia kwenda mbele. Hapo anamkuta Ateba, kushoto kule Steven Mukwala ni mambo.
Simba hiyo hatari, Simba hiyo hatari. Simba hiyo hatari.
Asante.
Bwana, umepokeaje matokeo?
Matokeo ni mazuri, ni mazuri kabisa. Nashukuru Mungu. Yaani nashukuru Mungu. Hii furaha niliyokuwa nayo haielezeki. Makolo walisema kwamba hatuendi makundi. Tumeenda makundi. Sasa tunawaambia hii ndio Simba. Hii ndio Simba ya kimataifa. Tunawaambia huu ndio mwanzo kwenye makundi, wajiandae.
Na niongeze.
Wajiandae.
Sisi
Unazungumzia goli la Ateba.
Nakwambia hivi, goli la Ateba naenda kumpatia milioni 1, goli lake naenda kumpatia Ateba milioni 1. Naam.
Labda usikie. Hatuongelei timu za wenzetu. Sisi tunaongelea uwezo wetu.
Uwezo tuliokuwa nao.
Hiyo ndio Simba Sport Club. Ukisikia Simba Sport Club, haya ndio mashindano yake. Hizi kelele kelele za vitu vingine tunapoteza muda tu. Na ninyi mnakosea. Mnahoji watu ambao hawana uwezo wa kufikiri. Unamhoji mtu anaongea ujinga tu. Hii ndio Simba. Sasa mtu anakuja kukwambia si shirikisho. Hii ndio Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi. Na tulichokifanya hapa tutaendelea nacho na tunachofika huko Mungu atajua. Lakini sio mnaanza kuhoji watu ambao hawawezi ule ukweli wa mpira. Hiyo ndio Simba mwanangu.